Now, in a bid to reduce respiratory diseases caused by smoke from firewood and other products, over 600 households in Ngariama Ward, Gichugu, Kirinyaga County have received Meko cooking gas. This initiative by the Kirinyaga County government also aims to assist families living near Mount Kenya Forest in coping with the effects of climate change resulting from tree felling for firewood and greenhouse gas emissions caused by wood fuel usage. Beneficiaries of the program have shared their experiences, saying that they resorted to using dried cow dung as cooking material due to the scarcity of firewood.
Hewa inaenda ikibadilika, tunakuwa either tuko na mvua mingi sana ama tuko na ukame sana. Kunakuwa na extremes, alafu kukiwa na joto, joto inapanda juu sana. Hiyo ndio inaitwa climate change. Program ya kutusaidia ili tupunguze kukata miti ndio tusitumie makaa. Pia leo tumeleta gas cylinders ili tupatie vikundi vya kina mama.
President alitupatia kazi ya climate change, tulikaa chini na yeye tukakubaliana tuone venye tutasaidia watu wa Ngariama wapewe meko ili waweze kupreserve climate na mambo ya climate ikuwe easy to manage ili kukata miti wasimamishe kukata miti.
Tumeshukuru sana juu ya gavana wetu kutuletea meko. Tumekuwa na shida mingi sana juu ya hiyo moshi na tuharibu macho, kufungana kifua, watoto wadogo kufungana, kila saa mtu anakimbia hospitali, hata machupa zimejaa kwa nyumba ya mandawa.
Ethiopia is set to become the ninth member state of the Eastern African Community, EAC, following Somalia's recent admission to the bloc.